Unaweza kusema kwamba juma hili limekuwa ni gumzo kwa taifa la China. Mosi, baada ya kufanyika kwa mkutano wa kimataifa au ni mkutano wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai ambao umeshirikisha zaidi ya viongozi 20, lakini pili, taifa hilo likashuhudiwa likifanya kumbukumbu ya maadhimisho ya miaka 80 ya ushindi wa China dhidi ya Japan katika vita ya pili ya dunia. Lakini hoja kubwa imekuwa ni namna ambavyo Rais Xi Jinping amewakutanisha viongozi mbalimbali katika taifa la China ambao walisafiri na kwenda kuhudhuria matukio hayo yote mawili. Zaidi ya hapo ni maonyesho ya silaha za kijeshi ambayo yamefanywa na taifa hilo la China. Watu wanajiuliza, je, China inajaribu kutuma ujumbe gani kwa dunia? Na hicho ndicho ambacho kinatukutanisha hapa katika uchambuzi huu wa siasa na diplomasia za kimataifa kupitia kipindi cha Chekeche. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tuna ugeni wa Godfrey Mchungu ambaye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Godfrey, karibu sana.
Asante sana.
Umeliona jabali la China na yote yaliyotokea.
Kabisa kabisa.
Na najua ni kitu ambacho wachambuzi mmekifuatilia kwa sehemu kubwa sana.
Kabisa kabisa.
Kabla sijapata mtazamo wako, hebu kwanza tumsikilize hapa. Huyu ni Joe Yo, mkazi wa Beijing, ambaye mapema nimemuuliza kwamba kumbukumbu hii ya miaka 80 ina maana gani kwa Wachina wenyewe. Atuambie, alafu tutakuja hapa.
Rais Xi Jinping wa China alisisitiza kwamba sisi wa China tunasimama kidete kwenye upande sahihi wa historia na pia tunasimama kidete kwenye upande wa maendeleo ya ustaarabu wa binadamu. Unajua kwamba vita kuu ya pili duniani ilihusisha mabara ya Asia, Ulaya, Oceania na hata Afrika. Na China peke yake ilipata ushindi baada ya mapambano ya miaka 14 dhidi ya uvamizi wa Japan. Na kusema kweli ilipata hasara kubwa sana, na kwamba sisi wa China milioni 35 waliuawa au kujeruhiwa. Hivyo leo China inaadhimisha ushindi huu ili tusisahau historia wala tusisahau mashujaa waliotoa muhanga. Na zaidi ya hayo, sisi binadamu tusisahau kwamba tumejifunza kutoka historia kwamba lazima tutunze sana amani.
Joe Yo ni mkazi wa Beijing akituambia mantiki ya maadhimisho hayo na nini ambacho kinatengeneza taswira kwa Wachina. Nimekugusia awali katika ufunguzi kuhusiana na kwamba si tukio hilo peke yake, lakini kumekuwa na tukio la kukutana kwa viongozi mbalimbali ambao walialikwa kule China na tukio hili la maadhimisho ya miaka 80. Matukio haya yote mawili yamekuwa yanatengeneza mijadala na taswira mbalimbali. Fadhili Mpunji ni mwandishi wa habari ambaye pia yuko Beijing kule China, anatueleza kwa kifupi matukio haya mawili yamefanyika kwa namna gani na pengine yeye anayatazama vipi kwa undani wake.
Ni kweli kabisa, kwenye siasa za kimataifa wiki hii masikio yalielekezwa mjini Beijing, na sababu ni kwamba kulikuwa na matukio mawili makubwa. Na tukio la kwanza ni mkutano wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai. Hii jumuiya ni ya nchi 10 wanachama, na kati ya nchi hizo kuna Russia, China na India, pamoja na nchi nyingine 7 ambazo ni Kyrgyzstan, Kazakhstan, Pakistan, Tajikistan na kuna Pakistan vile vile na Iran pamoja na Belarus. Na lengo la jumuiya hii ni kutaka kuhakikisha kwamba kunakuwa na ushirikiano wa amani kati ya nchi wanachama, lakini vile vile kuhimiza utaratibu mpya wa kimataifa wa kidemokrasia ulio wa haki na wenye busara kisiasa na kiuchumi. Hili ndio tukio la kwanza ambalo lilifanyika kule mjini Tianjin. Lakini kulikuwa na tukio la pili ambalo ni maadhimisho ya miaka 80 ya ushindi wa Wachina dhidi ya uvamizi wa Wajapan, na vile vile ni ushindi wa dunia dhidi ya ufashisti duniani. Huu ni mkutano ambao umehudhuriwa na viongozi wengi. Kulikuwa na viongozi kutoka nchi 26, na baadhi ya viongozi waliohudhuria ni pamoja na Rais Vladimir Putin wa Russia, na vile vile mwenyeji Rais Xi Jinping na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Kulikuwa na viongozi vile vile wawili kutoka nchi za Afrika. Lakini kuna maswali ambayo yamejitokeza kuhusiana na haya maadhimisho. Kulikuwa na maswali ambayo baadhi ya watu wanapenda kujua ni kwa nini, kwa mfano, silaha zimeonyeshwa kali mpya. Sasa labda nianze na hili la kwanza. Unajua, ni kweli kwenye maonyesho haya kulikuwa na silaha kali mpya, naweza nikazitaja kwa uchache tu. Moja Kulikuwa na kombora la Dongfeng 61. Hili lina uwezo wa kusafiri umbali wa kilomita 12,000 hadi 15,000 na lina uwezo wa kubeba vichwa 12 vya nyuklia. Na vile vile kulikuwa na drone ya nyambizi aina ya AJX 002 inayotumia nishati ya nyuklia, na vile vile kulikuwa na droni mpya za kisasa ambazo haziwezi kuonekana kwenye reda.
Fadhili Mpunji ni mwandishi wa habari, na kwa kuwa ametoka kuzungumzia masuala ya silaha ambazo zimeonyeshwa, hebu tuziangalie kwa uchache tu baadhi ya silaha, maana zimekuwa ni nyingi, ila tuweze kuziangalia zote, na ametujulisha kuhusiana na ile Dongfeng 61, ila hapa tuangalie Dongfeng 5C. Haya yanatajwa kuwa ni makombora ya masafa marefu miongoni mwa yale ambayo yameonyeshwa na China, na kombora hili wanasema kwamba lina uwezo wa kuruka kutoka eneo la China na hata kufika Marekani. Hii ni Dongfeng 5C ambayo utaishuhudia hapo. Lakini mbali na kombora hilo, naam, hii ni 26D ambayo ni kombora lingine la masafa marefu, linatajwa kwamba lina uwezo wa kuruka kutoka China. Naam, awali nikujulisha kuhusiana na Dongfeng 5C, ndio hilo hapo kombora ambalo linaweza kutoka China mpaka Marekani. Lakini kuna Dongfeng 26D. Wanasema kwamba hili ni kombora pia la masafa marefu ambalo lina uwezo wa kuruka kutoka China kwenda kwenye ngome kuu za kijeshi za Marekani katika bahari ya Pacific. Na mbali na hilo kuna makombora ya YJ17 pamoja na YJ19 ambayo anasema kwamba yana uwezo wa kupenya mifumo ya ulinzi ya makombora, na haya yanatajwa kwamba yanapaa na kwenda kwa mwendo kasi kweli kweli. Ni miongoni mwa silaha hizo ambazo zimeonyeshwa na China. Kama nilivyokujulisha awali, tunaye hapa Godfrey Mchungu hapa studio. Mchungu, yanazungumzwa mengi na tumesikia ya awali ambayo wenzetu wametupitisha kutoka kule Beijing. Kiuchambuzi unaona nini hapa?
Yes, kwanza ni kwamba anachojaribu kuonyesha China ni kujaribu kuonyesha kwamba China imerudi kwenye mizani ya siasa za kimataifa. Na ili uweze kuielewa China lazima uweze kujua dhana ya Chinese Dream ambayo inaitwa ni ndoto ya China. Ni ndoto ambayo iliwekwa mwaka 1949 na Chairman Mao, kiongozi ambaye aliwapa uhuru taifa la China, ambapo yeye mwenyewe kimtazama aliseti standard kwa maana kwamba Chinese Dream ni ndoto ya miaka 100 tokea mwaka 1949 mpaka mwaka 2049, pale ambapo China watapokuja kushiriki mapinduzi ya kufanya mapinduzi kuyashinda majeshi ya msituni. Wanasema kwamba wanataka cha kwanza wawe taifa lenye nguvu duniani, taifa la kijeshi na taifa la kiuchumi. Na Chinese Dream kuitazama imekuwa ikiongozwa na viongozi wao watatu. Kuna Mao Zedong ambaye aliongoza mapinduzi mwaka 49, kuna Deng Xiaoping ambaye anatajwa kwamba ni kiongozi ambaye amewasaidia Wachina kuwa matajiri, aliingia mwaka 1978, alafu kuna Xi Jinping. Xi Jinping ni kiongozi ambaye anatajwa ameifanya China kuweza kuwa na nguvu.
Huyu wa sasa
Na Xi Jinping ukimtazama ameingia mwaka 2013, alichukua nafasi ya Hu Jintao ambaye mwenyewe aliingia mwaka miaka 2000. Sasa Xi ukimtazama anatajwa kama ni kiongozi ambaye cha kwanza anaichukua China kuipeleka kwenye mizani mikubwa ya kimataifa. Na kipindi Xi Jinping ameingia madarakani alikuja hapa Tanzania mwaka 2013, alikuja pale Mlimani City na akatoa tamko kwamba ni wakati wa China kuweza kuiangalia Afrika na ni wakati wa China kuweza kuitawala dunia. Na lengo ni kwamba kwenye siasa za kimataifa kuna kitu kinaitwa hegemonic power. Ni uwezo wa taifa kuwa na uwezo wa nguvu za ushawishi wa kijeshi, diplomasia na kiuchumi. Lakini vile vile kwenye diplomasia ya kimataifa kuna kitu kinaitwa international order, utaratibu wa kimataifa. Baada ya kuanguka Umoja wa Kisovieti mwaka 1991, utaratibu wa kimataifa ulikuwa unaongozwa na Magharibi, demokrasia na haki za binadamu. Sasa Xi Jinping, Rais Putin, Vladimir Putin, kutazama wao ni viongozi ambao wanakuja kutengeneza utaratibu mpya wa kimataifa. Na hiyo dhana ambayo inaitwa tunasema ni global power shift, kwa maana kwamba ni kuhama kwa mamlaka ya nguvu za kidunia. Sasa zamani dunia ilikuwa inaamuliwa London, ilikuwa inaamuliwa Washington, lakini sasa hivi dunia inaamuliwa mashariki. Na kwa nini mashariki sasa hivi inaongoza dunia? Cha kwanza, mashariki ndio kuna watu. Ulaya nzima ina watu milioni 700, lakini kuchukua taifa kwa mfano la China watu bilioni 1.5, India bilioni 1.3. Kwa pamoja ukitazama Urusi wamekuwa wakiangalia mataifa mashariki kama ndio nyenzo mpya ya siasa za kiushindani. Sasa kidiplomasia, huu ni ujumbe kwa magharibi kwamba sasa hivi siasa za kimataifa zimeachwa kuamuliwa na watu wa magharibi, zinaamuliwa na watu wa mashariki.
wa mashariki.
Lakini vile vile Raymond, nitazama viongozi ambao walikuwa pale. Kuna Xi Jinping, kuna Vladimir Putin, Kuna Alexander Lukashenko. Lukashenko ni kiongozi ambaye ameingia mwaka 1994. Kwa magharibi unamtaja kwamba ni kiongozi ambaye unasema ni lax dictator, ni kiongozi ambaye amekaa muda mrefu madarakani. Kwa hawa viongozi wote wamekuwa ni viongozi ambao tunasema ni antagonisti, yani viongozi ambao hawaamini ushirikiano wa nchi za magharibi. Kwa hiyo kukutana kwao inatoa ujumbe kwamba sasa hivi dunia imehama. Imetoka kuna unipolar politics, maana kwamba taifa moja Marekani kuwa kiranja la kidunia. Wanazungumza issue ya multipolar politics, maana kwamba watu wengi, nyanja nyingi wanakuwa wanaongoza siasa za kimataifa. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba umekuwa ni ujumbe mkubwa sana kwa nchi za magharibi. Na hata Trump mwenyewe ukimtazama anasema kwamba Xi Jinping, Kim Jong Un na Putin mnapanga njama dhidi ya Marekani. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba imekuwa ni gwaride kubwa sana, na hii inaonyesha kwamba China ipo tayari kwenye mpango wao wa Chinese Dream. Ikifika mwaka 2049 wanakuja kuiongoza hii dunia.
Pamoja na haya ambayo umesema Mchungu, kidogo Fadhili Mpunji amekuwa na mtazamo tofauti. Nilimuuliza pia kwamba je, anadhani China inatuma ujumbe gani kwa hiki ambacho kimeonyesha? Hebu naye pia tumsikize mtazamo wake.
Mkutano wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai ni nchi tatu kubwa. Kuna Russia, kuna India na kuna China yenyewe pamoja na nchi nyingine, lakini hata haya maadhimisho pia yameshirikisha nchi kubwa kubwa. Baadhi ya watu walikuwa wanaona kama labda kuna kitu kama kuilenga Marekani, na baadhi ya watu wanakuwa na mtazamo wa kiuchumi, kwa mfano labda kuitingisha Marekani ambayo dola yake inaonekana kama imeshikilia uchumi wa dunia, lakini hiki si kitu ambacho kilikuwa kinaonyeshwa kwenye shughuli hii. Ukweli ni kwamba mfumo wa uchumi wa dunia uliojengwa hasa baada ya mwaka 1945 baada ya vita ya pili ya dunia, kimsingi unapendelea zaidi nchi za magharibi, na matumizi ya dola za Kimarekani au kulazimisha nchi mbalimbali kutumia dola ya Marekani ni au kufuata sera za biashara ambazo zilitengenezwa na nchi za magharibi hasa Marekani ni mfano tu wa mfumo wa uchumi duniani usio wa haki. Na mfumo huu naweza nikasema kwamba ni sawa na mtego wenye lengo la kuhakikisha kwamba nchi maskini zinaendelea kuwa maskini na tajiri zinaendelea kunufaika kutokana na uwepo wa nchi nyingi masikini. Lakini nitoe angalizo moja, ni kwamba sasa hivi nchi ambazo zinaendelea, ambazo nyingi ni nchi za kusini mwa dunia, kwa sasa zimepata njia za kujiendeleza na sio dhaifu sana kama ilivyokuwa zamani, hasa kwenye baada ya vita ya pili ya dunia mwaka 45. Sasa hivi zina soko kubwa na zina uhai mkubwa wa uchumi. Nchi za kusini, cha muhimu ni kwamba zinatakiwa kushirikiana ili kupigania uwepo wa mfumo wa haki wa kiuchumi. Kwa hiyo sauti ya nchi za kusini ya kutaka kubadilisha mfumo wa zamani usio wa haki inatakiwa.
Na Rais Xi Jinping amesema kwamba kutoka nchi dhaifu na
Cha msingi hapa ni kuangalia sera ya ulinzi ya China. Na sera ya ulinzi ya China kimsingi ni sera ya kujilinda, ikiwa na maana kwamba kulinda maslahi ya taifa lake bila kufanya umwamba nje, na ni sera hii ambayo msingi wake ni historia na utamaduni wa China, na inahimiza kutoa kipaumbele kwenye amani na masikilizano. Labda kwa msisitizo tu, mwaka jana kuna waraka ulitolewa, waraka wa ulinzi wa taifa wa mwaka 2024. Huu waraka ambao unaelezea ulinzi wa taifa katika zama mpya na malengo yake ya kimkakati ambayo yametajwa kwenye waraka huo ni kuhakikisha kwamba China ina jeshi lenye nguvu ya kufanikisha uishaji wa taifa na kuimarisha ulinzi wa taifa ili kuendana na changamoto za usalama katika mazingira ya sasa. Kwa hiyo kuonesha hizo silaha kama swali ambalo mara nyingi limekuwa likijitokeza tokeza, hakuna maana ya kwamba eti China inataka kuilenga nchi yoyote. Ni kuonesha tu kwamba China ina uwezo wa kulinda maslahi yake na vile vile iko tayari kushiriki kwenye kulinda amani ya dunia.
Fadhili Mpunji, mwandishi wa habari kutoka kule Beijing, China. Na nitakaporejea Mchungu, tutaanzia kwenye hoja hii ambayo pia ametuletea, ni miongoni mwa mjadala kuhusiana na nguvu ya Marekani na hawa ambao wanajaribu kumtikisa. Tutarejea hivi punde katika sehemu ya pili na ya mwisho, tafadhali usiondoke. Asante, karibu na ni sehemu ya pili na ya mwisho. Mimi ni Raymond Nyamwihula. Tunaangalia gumzo ambalo limetengenezwa na China kwa matukio ambayo yamefanyika hivi karibuni, na kiasi imekuwa ni mjadala ambao watu wanaangalia, je, China anajaribu kutuma ujumbe gani kwa dunia kwa kukusanya viongozi mbalimbali ambao wana ushawishi wao duniani, lakini pia maonyesho ya kijeshi ambayo yamefanyika katika kumbukumbu ya miaka 80. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tunaye hapa Godfrey Mchungu. Wakati tunaenda kwenye mapumziko, Godfrey, tumemsikia Fadhili Mpunji, mwandishi wa habari kule Beijing, China. Katika maelezo yake amegusia hoja ya kwamba kuna dhana inajengeka kwamba Mataifa yanayojaribu kukabiliana na Marekani, wapo ambao wanaona kwamba kuna hoja yanaweza asifanikiwe sana kwa sababu Marekani bado anatamba na dola yake ambayo inashikilia uchumi wa dunia. Wachambuzi katika hili mnaangalia nini
Ni kweli kabisa, kwa sababu uchumi wa kimataifa tunasema umeongozwa na taratibu za kimagharibi. Na kwa mfano mifumo mikubwa ya fedha tunazungumzia kwa mfano IMF, World Bank imekuwa ikitumia mfumo mzima wa petrodollar, kwa maana kwamba dola Marekani imekuwa na ushawishi kwenye nyanja mbalimbali za kiuchumi. Na mataifa kwa mfano China, Urusi, India wamekuwa wanajaribu kutumia sarafu zao. Kwa mfano Urusi wana Russia rubo, ukitazama China wana yuan, ukitazama India wana rupee. Wanajaribu kuhakikisha kwamba namna gani fedha zao zinaweza kupenya kwenye mifumo mbalimbali ya kimataifa. Lakini kimsingi ni kwamba kwa namna ambavyo dunia jinsi ilivyo, na ukitazama historia kwamba kila baada ya miaka 100 tunasema kuna kuinuka na kuanguka kwa mataifa. Kwa mfano ukitazama Marekani yenyewe ilipata nguvu baada ya vita pili ya dunia, pale ambapo mfumo wa kimataifa ulikuwa unaongozwa na taifa la Uingereza, kipindi kile inaitwa British Empire. Kwa sasa hivi Rais Putin, Rais Vladimir Putin na Xi Jinping wamekuwa wakijaribu kutengeneza utaratibu mpya wa kimataifa. Na kwa mfano namna ambavyo China anavyoitazama Taiwan na namna ambavyo Putin anavyotazama Urusi kwa maeneo yao ya kimkakati. Ukitazama Taiwan ni kilomita 121 kutoka China bara, na tangu kipindi cha mapinduzi mwaka 1979 wanasema kwamba ni maeneo yao kwa sababu ni watu ambao wana asili. Kipindi kile kina Chiang Kai-shek, chini ya Kuomintang government waweza kujiondoa katika eneo la China na kukimbilia Taiwan. Kwa hiyo katika siasa ya kimataifa, namna ambavyo China anaitazama Taiwan ndio vile vile namna ambavyo Urusi anaitazama Ukraine. Kwa kuna zana nzima ya kimataifa wamekuwa wakiona kwamba ni maeneo yao ya kihistoria. Lakini kwa nchi ya North Korea, kwa maana Korea Kaskazini, wenyewe wamekuwa ni kutumia mkutano kujibu kwamba sio taifa ambalo limejifungia au limejitenga, kwa sababu Korea Kaskazini imekuwa taifa kwa muda mrefu kwamba limejitenga na dunia, taifa ambalo lilishirikiana na dunia. Kwa kuingia kwa ushirikiano huu, cha kwanza ni kutuma ujumbe kwamba yeye ana wanajeshi takriban 20,000 kwenye vita ya Ukraine, lakini vile vile China imekuwa ni soko kubwa kwa nchi ya Korea Kaskazini. Kwa hiyo kuna nyanja nzima za ushindani ni kwamba wanajaribu kuweza kuhakikisha kwamba namna gani wanaweza wakacounter nguvu ya Marekani. Na mataifa ukitazama ya magharibi yamekuwa yakiwa na maamuzi makubwa sana kwenye taasisi nyingi za kifedha, IMF, World Bank ukitazama, wamekuwa wanaamua nini cha kufanya na hata kupangia mataifa mengine. Kwa hiyo kina Putin na kina Xi Jinping wanakuja kutengeneza utaratibu wa tofauti ambao kimsingi umezoeleka na dunia. Sasa namna gani wanaweza kuwa na ushawishi
na kufanikiwa pengine kwenye ajenda yao?
katika Afrika, katika Asia ya Kusini. Lakini ukitazama katika namba ya rasilimali na namba ya watu, China wana nchi za mashariki zina watu wengi, rasilimali nyingi, Afrika kuna watu wengi. Ukitazama Ulaya na Marekani kwa pamoja wana watu bilioni 1, lakini dunia nzima ina watu bilioni 8. Kwa mataifa ya China na mataifa kwa mfano ya BRICS yamekuwa na watu wengi, rasilimali nyingi, mafuta, gesi, eneo la kilimo, wamekuwa wao ndio wanakuwa na maamuzi. Kwa nini mifumo ya kifedha kimagharibi iweze kutuamulia maisha yetu? Kwa ndio hoja kubwa ukitazama ya mkutano wa kina Xi Jinping na Rais Vladimir Putin. Kwa namna gani unaweza kujipanga inategemea sana mikakati kati ya nchi za magharibi, mikakati kati ya nchi za mashariki.
Mikakati. Tumeona hapa karibuni miongoni mwa vitu ambavyo Bwana Trump, rais wa Marekani, amekuwa ni mzuri sana kuingia kwenye mitandao ya kijamii. Ameonyesha kukiri kwamba anaona kama anawapoteza maswaiba yake India, pamoja na ametaja India pamoja na nadhani na Urusi kama sikosei, akisema kwamba anaona kama wanaenda upande mwingine ambao pengine China anatengeneza ushawishi wake na kwamba anawatakia kila laheri. Ila pamoja na kwamba hajatoa hotuba ambayo watu pengine wanasubiri kuona atasema nini, inaweza ikamfanya Marekani awe na mtazamo gani mwingine tofauti na anavyotazama maeneo haya.
Kwanza ni kwamba kihistoria na tangu kuisha kwa vita baridi, vita baridi ilikuwa inaongozwa kati ya Urusi na Marekani. Lakini baada ya kuanguka Umoja wa Kisovieti, vita baridi inaongozwa kati ya China na Marekani. Na vita sasa hivi tunasema ni vita za kiuchumi. Namna gani mashindano ya kiuchumi yanaweza yakaamua siasa za kiulimwengu. Na ukitazama kwa mfano Trump na sera yake ya Make America Great Again ilikuwa ni sera ya kuja kukaunta nguvu ya Marekani, kwa sababu kipindi cha Biden walikuwa wanasema kwamba nguvu za China zinakuja kudhibiti ushawishi wa kimataifa na ushawishi wa dunia. Nafasi ya Marekani kama inakuja kuchukuliwa na taifa la China. Kwa hiyo wao Trump amekuwa na hofu, na Trump kwa unafahamu kwamba yule ni muhafidhina Republican, watu ambao wanatamani taifa lao, misingi yao, ustaarabu wao uweze kuongoza siasa za kimataifa. Kwa nafasi ya China na sera ya Xi Jinping imekuwa ni tishio kubwa dhidi ya nafasi Marekani. Na vile vile ukitazama Xi Jinping ana sera yake ambayo inaitwa Socialism in Chinese Characteristic in New Era, kwa kwamba ujamaa wenye sura mpya wa kisasa. Mawazo ya Xi Jinping yamekuwa yakifundishwa shuleni, mipango ya Xi Jinping imekuwa ikifundishwa kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo ni mtazamo wa China ukiwa umeundwa katika utawala wa Xi Jinping. Na nimeona kuna mpango wa kumfanikisha kuwa rais wa maisha, kwa sababu siasa za China zimekuwa zikiongozwa kwa miaka 10. Lakini kipindi cha Xi ameweza kuwatoa watu kwenye maskini watu milioni 300 katika taifa la China. Ameweza kulifanya China kuwa taifa, kuwa kiwanda cha dunia. Leo hii bidhaa zote 80% zinaweza kuzalishwa tokea China. Miradi yote mikubwa imekuwa ikifadhiliwa na watu wa China. Kwa hiyo Marekani imekuwa na hofu kwamba namna gani ile ndoto ya Chinese Dream siku moja inaweza kuchukua nafasi ya taifa lao.
Hebu tumsikilize tena hapa Fadhili Mpunji kutoka kule Beijing, naye akiendelea kutupa mawazo yake, namna ambavyo anaangalia hiki kinachotajwa ushirikiano kati ya Urusi, China pamoja na Korea Kaskazini.
Mkutano wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai ni nchi tatu kubwa. Kuna Russia, kuna India na kuna China yenyewe pamoja na nchi nyingine, lakini hata haya maadhimisho pia yameshirikisha nchi kubwa kubwa. Baadhi ya watu walikuwa wanaona kama labda kuna kitu kama kuilenga Marekani, na baadhi ya watu wanakuwa na mtazamo wa kiuchumi, kwa mfano labda kuitingisha Marekani ambayo dola yake inaonekana kama imeshikilia uchumi wa dunia, lakini hiki si kitu ambacho kilikuwa kinaonyeshwa kwenye shughuli hii. Ukweli ni kwamba mfumo wa uchumi wa dunia uliojengwa hasa baada ya mwaka 1945 baada ya vita ya pili ya dunia, kimsingi unapendelea zaidi nchi za magharibi, na matumizi ya dola za Kimarekani au kulazimisha nchi mbalimbali kutumia dola ya Marekani ni au kufuata sera za biashara ambazo zilitengenezwa na nchi za magharibi hasa Marekani ni mfano tu wa mfumo wa uchumi duniani usio wa haki. Na mfumo huu naweza nikasema kwamba ni sawa na mtego wenye lengo la kuhakikisha kwamba nchi maskini zinaendelea kuwa maskini na tajiri zinaendelea kunufaika kutokana na uwepo wa nchi nyingi masikini. Lakini nitoe angalizo moja, ni kwamba sasa hivi nchi ambazo zinaendelea, ambazo nyingi ni nchi za kusini mwa dunia, kwa sasa zimepata njia za kujiendeleza na sio dhaifu sana kama ilivyokuwa zamani, hasa kwenye baada ya vita ya pili ya dunia mwaka 45. Sasa hivi zina soko kubwa na zina uhai mkubwa wa uchumi. Nchi za kusini, cha muhimu ni kwamba zinatakiwa kushirikiana ili kupigania uwepo wa mfumo wa haki wa kiuchumi. Kwa hiyo sauti ya nchi za kusini ya kutaka kubadilisha mfumo wa zamani usio wa haki inatakiwa kusikika zaidi.
Mpunji, kwa kumalizia, Mchungu, hapa dunia inaondoka na nini
Cha kwanza ni kwamba lazima tufahamu kwamba dunia sasa hivi imehama katika unipolar politics, kwa maana kwamba taifa moja kiranja kuweza kuamua siasa za kimataifa, imeingia katika multipolar, kwa maana kwamba kuna mataifa mengi yamekuwa yakiamua siasa za kimataifa. Na mfumo mzima wa multipolar umekuwa ukiongozwa na Urusi. Vita ya Ukraine imekuwa ni vita ya kimkakati kuja kubadilisha siasa za kimataifa. Ushawishi wa China wa kiuchumi na wa kijeshi umekuwa ni mpango wa kuja kubadilisha siasa za kimataifa. Kwa hiyo tutegemee vile vile katika ile dhana ya Chinese Dream ikifika mwaka 2049, kama vile ambavyo walivyopanga wakina Mao Zedong, wakina Deng Xiaoping, wakina Hu Jintao, sasa hivi Xi Jinping, kwamba wanakuja kuongoza ulimwengu wa kimataifa.
kimataifa? Marekani ataiachia kirahisi hili?
Ni mikakati mikubwa sana ya kuhakikisha kwa namna gani mataifa yajipanga katika uchumi zao, namna gani mataifa yajipanga kwenye teknolojia, kuhakikisha kwamba watengeneza watu wa kimkakati, kwamba soft power, namna gani maeneo ya kimkakati yanadhibitiwa katika siasa za kiulimwengu.
Na kuna hofu kwamba pengine Trump anaweza akachukia na ukaja kusikia akaanza mambo yake tena kutangaza.
Shida kubwa ya Trump, Raymond, katika siasa za kimataifa, Trump ana miaka 4. Xi Jinping ni rais wa maisha. Putin atakuwa kiongozi mpaka mwaka 2036. Kim Jong Un ni kiongozi wa maisha. Kwa hiyo yeye hana muda, wenzake wana muda. Kwa hiyo wenzake wana muda mrefu wa kuweza kutimiza mipango yao na matakwa yao duniani.
Sawa sawa. Fadhili, nikushukuru sana Godfrey Mchungu kwa uchambuzi wako wa siku ya leo.
Asante sana.
Asante sana. Lakini pia tumesikia maoni ambayo tumeyapata kutoka kule Beijing, China, kutoka kwa Fadhili Mpunji, yani mwandishi wa habari, na pia tumemsikia mkazi wa Beijing Joyo. Mimi ni Raymond Nyamwihula, asante sana kwa kuwa nasi. Tukutane tena katika uchambuzi mwingine wa siasa za kimataifa.